Nilikushakutaja Mheshimiwa Daniel Nsanzugwanko na Mheshimiwa Abdalla Chikota kule Msekwa ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na nakushukuru kwa yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi na mambo mawili machache. Kwanza nianze na kuwapa hongera sana wenzetu wa Wizara ya Kilimo, Waziri Hasunga na timu yako, manaibu mawaziri na katibu mkuu na wenzako na wenzenu wote mnaofanya kazi hii. Mmefanya kazi nzuri, na kwa takwimu zinazoonyeshwa kwenye hotuba yako ni kwamba nchi hii ina usalama wa chakula kwa zaidi ya 100%. Hilo ni jambo jema sana, hongereni sana. Mheshimiwa Spika, mimi na mawili ya haraka haraka. La kwanza nianze na zao la kahawa. Zao la kahawa, Mheshimiwa Spika, linakufa. Bei iko chini sana. Nashukuru Waziri Bashe, tumelizungumza jambo hili na umefanya vizuri kutupatia wanunuzi ambao watakuja kununua kahawa ya mkoa wa Kigoma. Nimekushukuru sana kwa jambo hilo. Lakini kwa ujumla wake zao la kahawa linazidi kufa. Uzalishaji uko chini sana kwa sababu bei yake iko chini, iko chini, iko chini sana. Na wakulima wengi maeneo mengi Bukoba, Kilimanjaro, Mbozi, Kigoma wanafikiria kuacha kulima kahawa. Nafikiri lazima wenzetu wa Wizara ya Kilimo, pengine na watu wa Wizara ya Biashara, mkae chini tuje na mkakati wa namna ya kulisustain ili zao la kahawa. Vinginevyo baada ya muda si mrefu, Mheshimiwa Spika, zao hili linaweza likapotea, likafa au tukazalisha kidogo sana sana. Jambo la pili ni pongezi za pekee kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umekuwa champion wa zao la michikichi. Hongera sana. Umekuja kwetu Kigoma zaidi ya mara tatu ukizungumza habari ya michikichi. Jitihada zako na serikali mpaka sasa kule Kigoma tuna miche zaidi ya 1,800,000 sasa hivi. Sasa niombe tu kupitia kwako na watu wa Wizara ya Kilimo, wenzetu wa TARI sasa waongeze ule mnyororo wa maarifa ya kuzalisha miche ya michikichi. Wajikite kwenye vikundi vya wakulima ili hatimaye zao hili liweze kutamalaki na miaka mitatu minne ijayo tuweze kujitosheleza kwa mafuta ya kula. Mafuta ya kula, Mheshimiwa Spika, serikali inatumia pesa nyingi sana kuagiza mafuta ya kula. Na katika mazingira haya tuliokuwa nayo ya corona, tegemeo pekee itakuwa sasa ni kilimo cha michikichi katika mkoa wa Kigoma ambacho tunazalisha mafuta mengi sana na hatimaye tutajitosheleza kwa chakula. Niombe wenzetu wa TARI kupitia Wizara ya Kilimo muongezee fedha na uwezo, waendelee kufanya kazi na wapanue, wajitanue zaidi. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakumbuka mahitaji ya miche katika mkoa wa Kigoma peke yake ni takriban milioni 4. Kwa hiyo tuko kama nusu hivi. Kwa hiyo tunahitaji juhudi kubwa zaidi tuweze miche iweze kuongezeka na hatimaye tujitosheleze kwa mafuta ya kula. Jambo jingine ambalo limenitia faraja, Mheshimiwa Spika, kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri amezungumzia juu ya kile kitengo cha masoko katika Wizara ya Kilimo ambacho kazi yake itakuwa ni kutafuta masoko, kufanya utafiti na ulinganisho wa bei. Kile ni kitengo muhimu sana. Mazao mengi ya wakulima bei zake ziko chini sana. Matokeo yake wakulima hawa bei zao zinakuwa chini sana. Kwa mfano zao la muhogo, mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tunalima muhogo mwingi sana, lakini bei ni ndogo sana. Bei ambayo makampuni ya Kichina yanatoa sasa hivi kwa bei kwa kilo moja ya muhogo, muhogo mkavu ni shilingi 300 tu. Lakini na hakika kama ungefanyika utafiti pengine bei ya muhogo ingekuwa iko juu zaidi. Jambo jingine ambalo ningependa nilisemee kwa muda mchache uliobaki, Mheshimiwa Waziri, ni chuo cha kilimo cha Mbondo. Hiki chuo cha kilimo cha Mbondo kilianzishwa na World Bank miaka mingi sana. Kina zaidi ya ekari 1860. Hiki chuo kwa kweli kinatumika, uwezo wake ni mdogo sana, kinatumika kidogo sana. Kinapokea wanafunzi wachache sana. Mwaka wa jana niliomba kupitia wizara yako Mheshimiwa kwamba kwa sababu mkoa wa Kigoma sisi hatuna maabara ya udongo, ili udongo upimwe lazima udongo upelekwe Maruku ya Bukoba au Tumbi ya Tabora. Sasa nilikuwa naomba ombi langu la mwaka jana kwamba angalia uwezekano wa chuo hiki cha Mbondo kule Kasulu kule Kigoma kiwe ni branch ya Mlingano, tuweze kuwa na maabara ya udongo ili udongo uweze kupimwa pale pale Kigoma, na hatimaye hata matumizi ya mbolea yatakuwa na maana zaidi, kujua ni mbolea ipi inahitajika kuliko kuleta mbolea, wakati mwingine mbolea inakuwa haihitajiki. Jambo la mwisho ambalo ningependa niliseme Mheshimiwa Spika ni kukupa wewe mwenyewe hongera na pole kidogo unavyohangaika na wimbi hili la wapinzani wetu. Mimi haya mambo nimeyafundisha kidogo kwenye Bunge Foundation, wewe unajua. Unachokifanya Mheshimiwa Spika, unatukumbusha utamaduni wa mabunge ya Jumuiya ya Madola tu, wala hakuna kingine, kwamba wapinzani hawa hawana uhuru wa peke yao, haiwezekani, wala hawezi kufanya wanavyotaka. Labda inanikumbusha kwamba kuna haja sasa, Mheshimiwa Spika, bunge lijalo, maadamu tuna matarajio ya kurejea humu wengi, tufundishane vizuri, tuelewane vizuri. Huwezi kuwa mpinzani alafu kama unapinga kila kitu na unafanya unavyotaka. Ameeleza vizuri 30 juu ya jambo hili. Wapinzani wetu wana miko yake kama ambavyo sisi chama tawala tuna miko yetu. Walio wengi katika bunge ndio wanatunga sera zao, na wale wachache kazi yao ni kutoa mawazo yao mbadala kama yapo, na ni juu ya walio wengi kuyachukua au kuyakataa. Sasa naona mheshimiwa unahangaika sana na hawa, tukupe pole. Lakini kuhangaika kwako wewe, ukihangaishwa wewe tunahangaishwa sisi wote. Pole sana, lakini unafanya kazi nzuri sana, na inshallah mambo yatakwenda vizuri na tutamaliza bunge salama, na na hakika wananchi wako wa jimbo lako hapo watakurejesha tu katika kazi yako hii ya.
Asante sana Mheshimiwa Daniel Nsanzugwako.
Asante sana kwa nafasi hii. Naunga mkono hoja kwa 100% na Waziri Mkuu kwa michikichi hiyo tunasema tena hongera, hongera, hongera sana.
Asante sana, nakushukuru sana. Asante sana sana sana. Kwa hakika Mheshimiwa Waziri Mkuu amejitahidi sana katika kufufua zao la mchikichi. Sasa Kigoma, msipotumia fursa hii ya waziri mkuu huyu mkafufua michikichi, kwa kweli hamna wa kumlaumu, maana amewapa kila aina ya support. Asante sana.